Yes, hello, welcome back katika YouTube channel yetu My FX Brother. Karibu tena, na kama tulivyoahidi kila wiki tutakuwa, kila siku tutakuwa tuna share pair ambazo tutakuwa tunazifuatilia kwa ukaribu zaidi. Na kama wewe ni mgeni katika channel yetu, make sure una subscribe na una turn notification bell on, kile kikengele pale, ili the moment tuna share to setup uwe una uwezo wa kuzifuatilia na kuweza kuingia, kwa sababu utofauti wa channel yetu na channel zingine ni kwamba sisi tuna analyze pair ambazo tunatarajia zitafanya vizuri katika wiki hii au katika siku zijazo au katika masaa machache yajayo. Kwa hiyo the moment tuna analyze pair na tuna upload, make sure unaifuatilia muda huo huo na kuingia kwenye chart kuiangalia, kwa sababu unaweza unakuwa unapata signal ya kuweza kuingia katika wiki hiyo. Na kama ukiangalia video ya nyuma tulianalyze Euro Audi na ilienda vizuri, tumesha take profit kama pips 70 na sasa hivi inaendelea kurun. Kwa hiyo make sure una subscribe. Leo tuko na pair nyingine, hii ni CADJPY, na kama kawaida tutaanza kuanalyze kuanzia monthly time frame. Tukiangalia kwenye monthly time frame ndio hii hapa, hii ni monthly time frame. Tunaona kabisa hapa kwamba price ili create support. Hili ni eneo la support kama unavyoliona hapa. Na kwa sababu gani ni support? Kwa sababu tunaona kabisa soko lilikuja mara ya kwanza hapa likashindwa kuvunja likarudishwa juu, na mara pili likaja tena maeneo yale yale likashindwa kuvunja likarudishwa juu. Kwa hiyo hapa ni strong support. Kwa hiyo kama imerudishwa juu inamaanisha tunatakiwa kuendelea kufanyaje? Kubuy, kwa sababu kama sellers waliweza kushusha soko mpaka hapa, lakini buyers wakawarudisha, inamaanisha ile eneo zima ili limejaa buyers. Kwa hiyo buyers wana nguvu katika hii ni territory ya buyers. Kwa hiyo katika monthly tu hapa tukiona hizi rejection tunaona kabisa buyers wana nguvu, lakini tutaenda kuconfirm katika time frame ndogo za chini yake. Tuingie kwenye weekly time frame. Tukiangalia hapa kwenye weekly tunapata setup nyingine tofauti. Umeona, nikisema setup tofauti tunasema ni kwa kutumia strategy ya supply and demand tunakutana na demand nzuri kabisa iko hapa. Umeona, hii ni demand nzuri kabisa. Hii ndo base candle ya base candle hii hapa katika nani ambayo ni hammer ambayo ni drop base rally. Kwa hiyo hii ni demand nzuri ambayo price ilifika kwenye demand na ikaprint kabisa hammer, candlestick hammer, na candlestick hammer ni signal kubuy. Umeona kama tulivyoona hapa. Hapa hii ilikuwa ni hammer wa price ikabuy. Unacheki na hapa imeacha tena hammer, tuna expect price ibuy. Kwa hiyo unaweza ukaingia hapa hapa kwenye weekly kwa sababu watu na nini wamekariri kama kuingia ni mpaka time frame ndogo, lakini watu wanaenda kuingilia kwenye time frame ndogo ili kureduce tu ile stop loss. Mbona stop loss iwe ndogo, lakini kama ni mtu mwenye mtaji mkubwa unaingia time frame yoyote, kwa sababu na kwa setup kama hii hapa ambayo tumepata kwenye weekly, tunaona kabisa kwamba hapa ili tukiingia mfano hapa ilipo sasa hivi stop loss yetu inabidi ikae chini ya hii demand zone, umeona? Kwa hiyo ambapo hapa tukisema tunaingilia hapa hapa, tukisema stop loss inakaa hapa chini inamaanisha ni pips 226. Kwa ile lot size ndogo kabisa ya 0.01 hapa ni dola 22, una risk dola 22. TP yetu ya kwanza ni hapa ambayo ni pips 342. Kwa hiyo ni risk reward ratio ya 1.5 ambayo ni nzuri kabisa, lakini sasa sio kila mtu ana uwezo wa kuriski dola 22, kwa sababu kama una mtaji wa dola 100, that means ni 20% ya nini? Ni 20% ya nini? Ya akaunti yako, na uwezo uka risk 20% ya account katika trade moja. Kwa hiyo hii ndio sababu inatufanya sasa tunaenda katika lower time frame kwenda kufanyaje, ku analyze tena nani chini zaidi ili tuweze kupunguza hiyo stop loss, kwa sababu hizo pips 222 ni nyingi. Kwa hiyo tunaingia kwenye daily hapa, lakini tumeshapata setup kwamba hii ina buy. Umeona, tukiingia hapa kwenye daily tuna deal sasa na hiki kipande. Umeona, na kama tunavyojua kabisa kwamba price ikianza kufanya reverse, yani kama ilikuwa labda ni downtrend inabadilisha trend, inaweza ikachora pattern ya na nini, kama kutoka downtrend kwenda nani, kwenda uptrend, inaweza inachora kama ni double bottom, inverted head and shoulder au nani ile higher low. Umeona, lakini hapa tunaona kabisa kitu ambacho kinatengenezwa ni inverted and head and shoulder, yani head and shoulder ambayo imefanyaje, imegeuka. Hii hapa, hii ni shoulder ya kwanza, hii ni head, ina create shoulder ya pili ili price iendelee kufanyaje? Kubuy. Umeona? Lakini pia hapa tunaweza pia tukajipa uhakika zaidi kwa kutumia Fibonacci retracement. Tukichukua Fibonacci retracement tukaweka hapa, hii ndio lower point, tukaweka na higher point hapa, tunakuta 0.5 na 0.618 ndo hapa. Hizi ndo golden zone ambayo price inaweza ikageuka. Kwa hiyo hapa tuna expect price maybe ije ishuke mpaka labda maeneo hapa, ikishuka sana itashuka mpaka hapa, alafu ndio ifanyaje, ndio ianze kubuy. Kwa hiyo hapa sisi tunaweza tukaona hivyo, lakini pia hapa tukiweka hii line chart tunaona kabisa hapa kuna key level. Umeona kuna haka ka key level. Hii ni sababu ni candle. Umeona haka ka eneo, umeona haka ka eneo, haka ni ka key level. Kwa sababu gani? Kwa sababu price mara ya kwanza ilikuja hapa ikashindwa ku break, ikafanya kama ika break afu ikarudi ikashindwa tena mara ya pili. Umeona? Kwa hiyo hapa imeshikilia hapa ikashikilia na hapa. Kwa hiyo hii pia ni key level. Kwa hiyo inaweza price isirudi mpaka kwenye hizi pointi za Fibonacci za 0.5, ikaishia hapa kwenye key level na ikaanza kubuy. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Umeona eh? Vyote vinawezekana. Kwa hiyo tushuke tena kwenye time frame ndogo. Hii ni daily time frame. Twende katika 4H. Tukiangalia hapa time frame ya masaa 4 tunaona kitu kama hiki. Umeona? Tunaona kabisa kwamba umecheki, hii ndio sehemu ambayo nilikuwa naisemea kwamba hapa imeshikilia, hapa ikashikilia, na hapa kuna possibility tunaweza kufanyaje, ikashikilia isiweze kufanyaje, isiweze kubreak kwenda chini. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kufanya ni kutrail, kuifuatilia hii price. Je, ikifika maeneo hapa ita react vipi? Ikiacha signal za kubuy tutabuy hapa. Ndani na kama ikifanikiwa kuvunja hii key level tutaisubiria ifike hapa, tusubiri hizo nani, hizo point nani, hizo signal za kubuy ili tubuy. Kwa hiyo setup yake hapa itakuwa kama hivi, inaweza ikaja paka hapa ndio ikabuy, au ikaja tu mpaka hapa ndio ikabuy. Umeona? So nitoe hii Fibo. Let me remove this one. Umeona? Kwa hiyo hivi ndo kitu ambacho tuna expect, either igeukie hapa au ije igeukie hapa ndo ibuy. Kwa hiyo hii setup yetu bado haija confirm, lakini tuifuatilie kwa umakini ili tuweze kwenda nayo vizuri. Lakini pia hapa tunaona kabisa price ilikuwa inacheza ndani ya box. Umeona ile box hapa, hii ni box, umeona ile box eh? Naomba hii key level nitoe mara moja. Umeona hii box kwamba price ilikuwa inacheza tu hapa ndani, imeshindwa kubreak juu au kubreak chini. Kwa hiyo kama ikibreak chini ya hii box ndo tutakuja paka kwenye ile Fibonacci sasa, ile golden zone ambayo ni maeneo ya hapa. Umeona golden zone ni maeneo ya hapa. Unacheki itakuja paka hapa alafu ndo tubuy, lakini ikiweza kubreak juu inakuwa ni rahisi zaidi, inaweza kubreak. Kwa hiyo wewe hapo unaweza ukasubiri uingilie na labda kwa hapa kwenye hii key level hapa, ukaona labda signal ya kubuy kama nani, kama candlestick ya hammer ikijiprint hapa au doji, ukaingia hapa hapo ukabuy moja kwa moja, au ukasubiri itoke nje ya ile box ndio uweze kufanyaje, uweze kubuy. Kwa hiyo hii ni setup ambayo tunatakiwa tuifuatilie kwa karibu, na kumbuka kwamba hii setup tumeiona katika weekly. Kwa hiyo inamaanisha una uwezo ukipata entry una uwezo wa kuhold kwa wiki hata 4 au wiki 5 ukahold, kwa sababu kufika TP ni sehemu parefu, kwa hiyo itachukua muda mrefu. Na hii ni H1 ambayo tunaona kitu kile kile kama price inacheza hapa ndani ya box. Kwa hiyo I hope hii hapa mmeielewa vizuri, na hata tukiangalia katika trend line strategy tunaona kabisa hii hapa ilikuwa ni trend line, imeshavunjwa trend line. Umeona? Na ile key level yetu ilikuwa ni maeneo ya hapa, si unakumbuka? Ile key level ambayo tumeifuta ilikuwa ni maeneo ya hapa. Umeona? Umeona? Kwa hiyo hapa tukitoa ile box tunaweza tukaona hii pullback, hii trend line ilifanya touch ya kwanza, touch ya pili, ya tatu ika break. Kwa hiyo kufanya pullback hapa inaweza either ije igonge hapo kwenye key level iondoke. Umeona? Inaweza ikagonga hapo kwenye key level hapa ikaondoka, au ikaja ikagusa kwenye trend line. Ikigusa kwenye trend line hapa ndo inakuwa imegusa kwenye nini? Kwenye Fibo level zile za golden na ni golden zone ya Fibonacci retracement. Umeona? Ni hapa kabisa 0.5. Kwa hiyo inamaanisha Ikija kwa hiyo mtu ambao labda yeye anatumia sana trend line, umecheki, labda Fibonacci haitumii, ukitoa hii hapa inamaanisha hapa nini, na hii hapa labda tuseme tukatoa, umeona hii hapa na nini, atasema ni break trend line, inatakiwa ije kufanya pullback kwenye trend line, lakini kumbe nani pia hapo ukipiga na Fibo, kumbe sehemu ile ile ambayo na nini mtu wa trend line anaisubiri ije kugusa trend line yake, ndio sehemu hiyo hiyo mtu wa Fibonacci anakuja kusubiri iguse ili naye abuy. Kwa hiyo watu wanatumia formula tofauti, lakini jibu ni lile lile moja. Kwa hiyo let's wait tuone hapa kitachotokea. Je, itaweza kuhold key level au itaenda paka kwenye trend line au kwenye Fibo level? Umeona? Kwa hiyo lolote hapo linaweza likatokea. Kwa hiyo tuifuatilie kwa makini, na hii pia nadhani kama sio leo au hata kesho inaweza kufanya poa. Kwa hiyo tuifuatilie kwa makini. Kwa hiyo na pia unaweza kutusaidia kushare hizi video na wale traders ambao wanahisi watahitaji kujifunza kuhusiana na analysis kama hizi ambazo zitawasaidia ambao wana trade. Na pia kwa wale ambao watu wako interested kujoin na timu yetu ambao tunakaa tuna trade kwa pamoja, wanakaribishwa. Tuko maeneo ya Posta hapa, tuna ofisi yetu, unaweza ukatupigia tu simu na kupitia kwenye hizo nani page zetu za social media ambazo tumeziweka hapo katika nani, katika bio ya YouTube na bio za nani za social media, kuna namba zetu, unaweza ukatupigia ukaja ukajiunga na ukaweza kutrade for free bila malipo yoyote. Lakini pia kama watu ni mabeginner kabisa wanahitaji training, pia unaweza kuwasiliana nasi, tunafanya training pia. Kwa hiyo karibuni sana, let's trail this, tutakuwa tunatoa update kama pair zingine ambazo zimepita. Thank you very much. Usisahau kucomment mawazo yote, pia share na marafiki.